Wamepata changamoto, yumkini watatukuta tunaendelea, lakini namwona mtumishi wa Mungu Mrs.
Ndio.
Christopher, dada yangu Josefa, pamoja na mtumishi wa Mungu dada yangu Neema, dada yangu Neema, Mrs.
Yes.
Christopher pamoja na Mrs. Frederick, dada yangu Josefa watatusaidia kurekodi na kutuma kwenye magrupu mbalimbali.
Yes.
Wamenipigia watu walikuwepo hapo akina Mama Mshobozi, walijua kwamba ibada ni saa 10.
Yes.
Kwa hiyo anasema nimetoka huko mbali, nilikuwa nimekuja na kimbia, sijapita hata nyumbani kwenda kula, nikiwahi semina nikijua ni saa 10.
Oh,
Amekuja hapa amekaa mpaka saa 11, watu waliokuwepo wawili watatu, ikabidi aondoke. Kwa hiyo akanipigia hivi, pasta, ile semina inaendelea. Nikamwambia kwa ratiba niliyopewa, kawaida mhubiri anasimama saa 12.
yes.
Kwa hiyo alikuwa hajaelewa hiyo ratiba. Kwa hiyo nikawaambia wale wote ambao watakuwa hawajaweza kuhudhuria, tutakwenda live YouTube wataalamu wetu wakifika, lakini nimewaambia tutarekodi na tutakuwa tunatuma kwenye magrupu ya WhatsApp ili waendelee kufuatilia. Kwa hiyo watumishi wa Mungu watakuwa na rekodi kila baada ya dakika 10 wanatuma kwenye magrupu ya WhatsApp.
Amen. Ndio.
Nikukaribishe kwenye semina yetu, na leo tutakuwa na somo ambalo linasema nidhamu ya fedha katika mafanikio ya uchumi. Ndio somo ambalo utapita nalo, nidhamu ya fedha katika mafanikio ya uchumi. Nidhamu ya fedha katika mafanikio ya uchumi ndio kipengele ambacho nitaongelea, lakini nikuongezee jambo moja katika mchakato huu tunaoendelea nao. Huko mbele tutakavyoratibu na mchungaji, tutaanza kuleta fursa mbalimbali za biashara za kukuinua.
Yes.
Kwa hiyo ninaweka msingi, lakini nitaanza kuleta makampuni yaliyo na fursa, watasimama watakueleza.
Ndio. Amen.
Lakini kabla sijawaleta, nimewaambia wasubiri, nataka nipite kwenye baadhi ya maeneo ya msingi. Tukikamilisha hilo kwa mwezi mmoja, nitaanza kuleta na nitaongea na mchungaji kampuni moja baada ya nyingine ambayo tutakuwa tumeyafanyia vetting vizuri, waliojiunga huko, waliopata elimu hiyo, maisha yao yaliyobadilika.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo kuna ambao tayari nimeshawapeleka huko, ninaona namna ambavyo wanayaona mabadiliko.
Amen.
Lakini Jumapili nilikueleza juu ya kurasa za Instagram ambazo ni muhimu kuzifuatilia kwa wewe mwenye smartphone na ambaye una page za Instagram. Na mimi niwaombe kwa ulimwengu tunaokwenda nao wa digital revolution, mapinduzi ya kidigitali, ni muhimu sana kuwa na smartphone.
Yes.
Zile simu za kitochi tuachane nazo. Sasa hivi kuna simu za 200,000, 150,000 za smartphone. Uhitaji kuwa na iPhone ya milioni 3 au Mazenfone ya milioni ngapi? Hapana, sio lazima. Una simu yako ya laki na kitu ambayo inakusaidia kujua mambo mengi na kupata taarifa nyingi. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu hata makampuni nitakayoleta baadhi ya biashara ni lazima uwe na smartphone.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Uwe na smartphone, lakini uwe pia na account ya Instagram na Facebook.
Amen.
Sasa tuna wataalamu wako hapa, tunakwenda wapendwa, tusiishi kama vile tuko mwaka 1980. Tusiishi kama vile tuko mwaka 2000 ile yenyewe ilipokuwa inaingia. Leo tuko 2026. Na kipindi tunachokwenda nacho tunasema ni digital revolution, mapinduzi ya kidijitali. Na uchumi umehamia huko kwenye digital revolution. Kwa hiyo ni muhimu, na moja ya nyenzo ya muhimu ni kuwa na smartphone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu, jitahidi, jitahidi. Ninapoendelea kwenye hili somo, moja ya eneo ambalo nataka uweke malengo ni kuwa na smartphone.
Yes.
Sio ya bei kubwa sana. Zipo ya laki na nusu, na siku hizi kuna watu wanakupa unalipa kidogo kidogo.
Wapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninatamani wangapi wana smartphone? Hebu nyosha mkono namna hii. Oh, wow, tujipigie makofi, tujipigie makofi.
Hallelujah.
Wow, wow. Kumbe wengi wanazo. Na hata wale wachache ambao hawana, nina uhakika ndani ya mwezi mmoja utakuwa nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna wale vijana wetu wa IT, wale wakina Rama, wakina Safari, waone wale, waambie nahitaji page ya Instagram, nahitaji page ya Facebook, angalau hizo mbili. Alafu nitakapofika hatua ya kwanza kuleta hayo makampuni, basi uwe na wewe umekaa kidigitali. Mwambie jirani yako, kaa kidigitali.
Kaa kidijitali.
Usipitwe na hizo fursa. Kwa hiyo nilitaja peji kadhaa za kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna peji nyingine ya muhimu iandike. Kama unayo akaunti ifuatilie kuanzia leo. Ni Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Hili ndilo baraza ambalo limepewa jukumu kubwa la kuratibu mifuko mbalimbali ambayo serikali imeweka fedha za kuwasaidia wananchi kiuchumi. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe na Instagram page ya hili baraza, Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Ukienda Instagram limeandikwa NEC_uwezeshaji. Sasa ngoja nikutajie hiyo NEC inaandikwa NEEC, NEEC underscore, sio dash, underscore. Underscore ni ile dash lakini inakuwa kwa chini, dash inakuwa katikati. Kwa hiyo ni NEEC, hizi zinakuwa mbili alafu C, alafu underscore uwezeshaji. Fuatilia hiyo page. Hii page utakuta wanatoa matangazo ya mifuko na fursa zilizopo serikalini, lakini na semina zinazoandaliwa ambazo zinaleta mifuko yote kuja kuwaeleza wajasiriamali na wafanyabiashara namna gani wanafikia hizo fedha zilizoko serikalini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa namna hiyo tarehe 22 mwezi wa 8, andika tarehe 22 mwezi wa 8. Mimi nataka nikutengenezee network. Mwambie jirani yako network.
Network.
Na ukitaka kuwa mfanyabiashara mjasiriamali, network ni muhimu. Mtandao ni muhimu. Na moja ya mbinu ya kujenga mtandao, wewe unaweza kuwa mjasiriamali na mfanyabiashara uchomoke kiuchumi, ni kushiriki makongamano mbalimbali yanayokukutanisha na watu mbalimbali, wanabadilisha mtazamo wako. Kuna watu mtakutana nao tunapoanza na hii semina ambao walikuwa kwenye level ya chini sana, lakini leo hii wafanyabiashara wakubwa wanaongelea mtaji wa milioni 50, milioni 100, milioni 200.
Ndio.
Nataka nikutanishe na watu kama hao, ili unapokaa wanabadilisha mtazamo wako. Unaporudi kumwomba Mungu, unamwomba Mungu ukiwa unajua kuna watu wamefanikiwa, na mimi lazima nifanikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tarehe 22 mwezi wa 8 2026 kutakuwa na hilo kongamano kubwa, kongamano kubwa ambalo limeandaliwa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Na lengo la hiyo kongamano ni kusikiliza mikakati ya kuimarisha ujumuishi wa huduma za kifedha kwa wananchi. Kwa hiyo zitatolewa mada mbalimbali ambazo zitakusaidia kama mjasiriamali, zitakusaidia kujua fursa mbalimbali zilizopo serikalini. Kwa hiyo mifuko mbalimbali itakuwepo kwenye hilo kongamano tarehe 28, tarehe 22 mwezi wa 8 2026. Waingereza wanasema save the date. Iweke hiyo tarehe, tia kwenye diary yako, na hakuna kiingilio. Walengwa wa kongamano hilo ni viongozi, taasisi za fedha zitakuwepo, wafanyabiashara, wajasiriamali, vikundi mbalimbali vya vikoba na nini, wote. Venue ni ukumbi wa Blue Sapphire Dar es Salaam, The Blue Sapphire Hotel Dar es Salaam. Waandaaji ni Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, na kwa yeyote ambaye atahitaji kushiriki, andika hii namba ya simu. Ukitoka hapa fanya mawasiliano na huyu mratibu, jiandikishe, usikose. Vijana wamekwambia bonge la network, nenda kule diary yako kajifunze. Ndivyo tunakutana na watu hivyo, yani unavyoanza unapata connection. Tutakutana na wafanya, utaongea naye atakueleza. Watakuwepo watu wengi watakaokuwa na mifano mbalimbali. Andika namba 0743 0743 63 69 27. Huyo ni mratibu wa hilo kongamano. Au namba nyingine ya Tigo 0715 44 86 43 43 43. Kwa vijana, peji nyingine ya kufuatilia ambayo itakuwa inaeleza fursa za vijana ni Instagram page ya ofisi ya Rais Vijana. Instagram page ya ofisi ya Rais Vijana. Mheshimiwa Rais ameunda wizara maalum ya vijana ambayo inasimamia masuala ya vijana na kuhakikisha vijana wanapata mikopo. Peji hiyo inaandikwa OR Vijana. OR, O ndogo, R ndogo, vijana. Hivyo hivyo, OR Vijana. Maana yake ofisi ya Rais Vijana. OR Vijana. OR Vijana. Naomba vijana wangu wa City of Glory, changamkeni hiyo page, nendeni, mnaendelea kupata mambo mbali mbali. La mwisho ninataka nikupe namba ya muuzaji wa vitabu mbalimbali vya uchumi na masuala ya fedha na uwekezaji ambavyo vimeandikwa kwa Kiswahili. Vimeandikwa kwa Kiswahili. Kwa mfano hivi nilivyo navyo na nilivyokuja navyo siku ile vimeandikwa kwa Kiingereza. Sasa vipo vya Kiswahili. Kwa mfano Rich Dad and Poor Dad, vipo ambavyo vimeandikwa kwa Kiswahili. The Richest Man in Babylon. Vyote hivyo vinaongelea mikakati na nguvu ya uchumi. Lakini pia vipo ambavyo vingine vimeandikwa kwa Kiswahili na Watanzania. Hivi nyingi vimeandikwa na watu wa Marekani na Ulaya, lakini vinatusaidia kweli kweli tunapokuwa tunavisoma. Sasa vipo vingine ambavyo vimeandikwa na wenzetu ambao wamechanganua fursa mbalimbali za biashara, namna gani upate mtaji, maeneo gani utapata mtaji. Sasa huyu bwana anaitwa Bwana Mwambene, nimeshaongea naye. Ilikuwa leo nije na baadhi ya hivyo vitabu, lakini vitabu vyake bei ya kawaida 20,000, 25, 20, 25, na inategemea vitabu ambavyo unavihitaji. Wewe mwambie tu naomba package ya vitabu vya masuala ya fedha, uchumi na biashara vilivyoandikwa na Watanzania na vilivyotoka nje ya nchi vya lugha ya Kiswahili. Namba yake ni 0658 0658 50 37 37, 0658 50 37 37. Anza kununua hata kitabu kimoja kimoja, soma, utakuja kunipa matokeo yake. Una 25,000, 20,000, nunua kitabu kuliko kununua vitu vingine, nunua kitabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nidhamu ya fedha katika mafanikio ya uchumi. Kumbukumbu la Torati 8:18, maana mimi ndiye Mungu nikupae nguvu ya kupata utajiri. Maana yake utajiri na mafanikio ya kifedha ni mpango wa Mungu mwenyewe. Note hilo down. Utajiri na mafanikio ya kifedha ni mpango wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kufanikiwa kiuchumi si kosa, ni kusudi la Mungu.
Amen.
Kuweka mikakati ya kufanikiwa kiuchumi si kosa, ni mpango wa Mungu. Kuchukia umaskini na kuinuka kutoka sehemu iliyopo kwenda sehemu nyingine ni mpango wa Mungu.
Amen.
Na kuamua kukaa kwenye hali ulionayo ya kiuchumi miaka yote ni kwenda kinyume na mpango wa Mungu. Maana mimi ndiye Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. Ni Mungu mwenyewe ndiye anayetupa hizo nguvu.
Kabisa.
Sasa niseme hivi, ili kufanikiwa kiuchumi, moja ya jambo kubwa la msingi ni nidhamu. Naomba uandike, nidhamu ndiyo msingi wa mafanikio ya kila mtu katika maisha haya. Nidhamu ndiyo msingi wa mafanikio ya kila mtu katika haya maisha. Hilo namba moja. Ikamate hilo tunapoendelea. Bila nidhamu huwezi kufanikiwa katika chochote unachofanya. Bila kuwa na nidhamu hakuna mafanikio utayaona. Bila kuwa na nidhamu hakuna mafanikio. Mafanikio yoyote, iwe kwenye biashara, Iwe kazini kwako, iwe kwenye masomo, iwe kwenye afya yako, nidhamu namba moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafanikio yote yanahitaji nidhamu. Bila nidhamu, bila nidhamu huwezi kwenda popote. Utazunguka eneo moja bila kupiga hatua kwenye kila eneo. Nidhamu ni kutenda jambo kwa usahihi, kwa wakati sahihi na kwa njia au namna sahihi, ili kujiletea maendeleo au mafanikio katika maisha. Unapotenda jambo kwa usahihi, unapotenda jambo kwa wakati sahihi, ndiyo nidhamu. Unaweza ukafanya jambo jema, lakini kama si wakati sahihi umekosea. Sio nidhamu.
Yes.
Yaani ni jambo jema na kila mtu akiliona anaona ni jambo jema, lakini swali ni wakati wake. Naomba mnielewe, nakwenda kuweka msingi.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nidhamu inajumuisha tenda jema kwa wakati sahihi, lakini jema kwa wakati sahihi, kwa namna sahihi. Pointi ya tatu, jema kwa wakati sahihi, kwa namna sahihi. Kuna watu wengi wanafanya mambo mengi, ukiyaona ni mema, yumkini kwa wakati sahihi, lakini si kwa namna sahihi. Inaharibu. Inaharibu. Kwa hiyo nidhamu ni muhimu ili kujiletea maendeleo, na nidhamu ndiyo nguzo ya msingi sana katika mafanikio ya kifedha na uchumi au uwekezaji. Nidhamu ndiyo nguzo muhimu sana. Ukinikamata vizuri hapa kwenye hili somo la nidhamu, na kuhakikishia utakuwa umekamata nguzo zaidi ya 75%.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata utakapokuja wataalamu ambao utawaleta, utakumbuka ninachokwambia.
Amen.
Ukilikamata hili, nina uhakika Desemba tunaongea mambo mengine juu ya uchumi wako. Amini ninachokwambia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nachukia umaskini sana.
Mm.
Sijui na wewe unachukia.
Sana.
Chukia sana. Hii dunia Mungu alipotuumba akasema nendeni mkatawale.
Mm.
Alimaanisha tukatawale.
Kabisa.
Umaskini unatuzuia tusitawale dunia.
Ndio.
Ngoja nikwambie. Umaskini unatuzuia tusitawale dunia. Maana ya kutawala wakati mwingine ni kuwa na uwezo wa kula unachotaka kwa wakati unaotaka.
Kabisa.
Uongo kweli?
Kweli.
Lakini umaskini unakulazimisha kula usichotaka tena kwa wakati usiotaka. Haya ni maisha, si maisha?
Sio maisha.
Sio maisha. Aliposema nendeni mkatawale. Hizi kina shida gani? Kuna ile moja ile huwa ni nzuri sana. Ile upande huku alafu upande. Hii huwa naionaga super kwenye setup zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliposema tukatawale alimaanisha na umaskini unazuia watu wasitawale hii dunia. Ndio maana lazima kuwa na hasira ya kukataa. Lazima kuwa na hasira ya kukataa. Ni nguzo ya msingi sana katika mafanikio ya kiuchumi. Andika, nidhamu ni uwezo binafsi wa kukataa jambo baya au ushawishi mbaya. Nidhamu ni uwezo binafsi. Nidhamu inaanzia ndani. Yaani ni jambo la mtu binafsi. Ni uwezo binafsi wa kukataa jambo baya au ushawishi mbaya na kuenenda au kutenda kwa usahihi. Hiyo ndio nidhamu. Yaani nidhamu ni jambo la mtu binafsi. Yaani ni kuwa na uwezo wa kusema hili hapana. Hiyo ndio nidhamu. Na nikwambia ukifika kwenye hiyo level wewe sio mtu wa kawaida.
Hapana, na hana uwezo wa kusema ndio. Kwenye haya maisha ili uweze kwenda bila kujali ni nani, bila kujali sura ya mtu, bila kujali cheo chake, lazima kwenye maisha yako uwe na uwezo wa kusema hapana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi limeletwa na nani hilo jambo. Yaani uwe na uwezo wa kumface mtu, hili nitafanya, hili sifanyi. That is discipline. Ni uwezo binafsi. Ni uwezo binafsi. Na watu wote waliofanikiwa, wapendwa, niwaambie wana Seed of Glory, ni watu waliofika hatua ya kuwa na huo uwezo binafsi kwamba hili nitafanya, hili sifanyi. Basi full stop. Na lile analoamua kufanya analifanya kwa moyo wake wote na linamletea matokeo.
Amen.
Tatizo la watu wetu wengi wa Kiafrika, tunapenda kumfurahisha mtu. Unafanya jambo ambalo hata wewe moyo wako hautaki, lakini unataka kumridhisha mtu. Achana na hayo maisha yameshapita.
Amen.
Sema amen. Huna haja ya kumridhisha mtu.
Amen.
After all, kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana mipango yake. Ukisikia njaa na shida ulionayo, mimi siwezi kufili njaa ulionayo, utaisikia mwenyewe. Simamia kanuni zako za maisha. Hili nitafanya, hili sifanyi, na ndivyo nilivyo.
Amen.
Ni define hivyo, ndio nidhamu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nidhamu ni kuwa na uwezo wa kukataa jambo baya au ushawishi mbaya.
Amen.
Haijalishi hilo jambo linaungwa mkono na watu wangapi, ili mradi ni baya, simama kwenye msimamo wako. Alafu bahati nzuri, wale watu wanaokuwa na misimamo yao, hata kama itaonekana watu wengine wote wako kinyume nao, mwisho wa siku ukweli huwa una tabia ya kujisimamia wenyewe kama nguzo.
Amen.
Utapingwa leo, utapingwa na watu wengi, lakini ipo siku ukweli huwa unasimama unajitetea wenyewe kama ulivyo.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo huo uwezo wa kukataa jambo baya, naomba unote hiyo point, au ushawishi mbaya, na kuenenda na kutenda kwa usahihi. Hiyo ndio nidhamu. Kila kilicho kibaya kataa, ambacho hakileti faida kwenye maisha yako. Na weka msisitizo hapo, tulie kidogo hapo, endelea mbele. Muhimu sana kwenye mambo ya uchumi na kutenda kwa usahihi. Nidhamu ya fedha inakutaka kuwa na budget. Sasa hapa naomba uniandikie. Nidhamu ya fedha inakutaka kuwa na budget na kuweka akiba na kufanya uwekezaji. Kwa hiyo kwenye hili somo nitapiga maeneo matatu, sio leo. Leo naweka msingi. Nidhamu ya fedha inakutaka kuwa na budget, kuweka akiba na uwekezaji. Bila kuyashika hayo mambo matatu, nitakuwa na kudanganya kwamba una uwezo wa kuchomoka kiuchumi. Hayo mambo matatu ni kulwa na doto. Na hayo mambo matatu yanabebwa na kitu kinaitwa nidhamu. Bila kuwa na nidhamu, bila kuwa na uwezo wa kusema hapana, bila kuwa na uwezo wa kusema ndiyo kwa jambo sahihi, haya mambo matatu tutapishana nayo. Kwa hiyo la kwanza ni nidhamu. Nidhamu inabeba haya matatu: budget, akiba, uwekezaji. Na nitayafundisha yote matatu.
Amen.
Lakini namba moja ni nini, watumishi wa Mungu?
Nidhamu.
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 Unaweza kuwa na budget, lakini kama huna nidhamu, hiyo budget itakuwa ni kwenye karatasi, haikusaidii chochote. Unaweza kuwa na akiba, lakini kama huna nidhamu, umeweka milioni 10, utakwenda kuikwangua yote, unakokwenda kuipeleka haijulikani kwa sababu huna nidhamu. Unaweza kuwa na uwekezaji, lakini kama huna nidhamu, mwaka mmoja ni mrefu, ile biashara ya uwekezaji wote umekufa. Sio kama naelewa, watumishi wa Mungu.
Amen.
So discipline ni master wa mafanikio ya kiuchumi. Nidhamu lazima. Yaani ile ulishike nidhamu lazima. Na nidhamu ya fedha ndio msingi wa mafanikio ya kiuchumi. Bila nidhamu ya fedha huwezi kufanikiwa kiuchumi na kuwa na maendeleo. Fedha inahitaji kuheshimiwa ili iongezeke na kukaa. Pesa ili iongezeke inahitaji heshima. Pesa ili iongezeke lazima uiheshimu. Usipoiheshimu, imeondoka. Yaani ukiona watu wanakaa na pesa, wameheshimu pesa. Maana niliwaambia siku Pesa ni roho. Pesa ni roho. Na ndio maana kuna watu wapate pesa wanatoa kafara watoto wao. Wewe hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine ndio wapate pesa atatoa kafara mke wake.
Ndio.
Atatoa mtoto wake kuwa ndondocha ili apate pesa. Ngoja niwaambie, pesa ni roho.
Ni kweli.
Na ndio maana Mungu anasema kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18, mimi ndiye Mungu nikupae nguvu ya kupata nini?
Utajiri.
Utajiri. Kwa nini? Mungu ni roho. Na chochote anachotoa Mungu ni roho.
Yeah. Amen.
Sijui kama mnanielewa watumishi wa Mungu.
Amen.
Pesa inahitaji, kwa sababu pesa ni roho, inahitaji uheshimu.
Yes.
Usipoiheshimu inakimbia.
Amen.
Na namna pekee ya kuheshimu pesa ni nidhamu. Nidhamu. Hilo naomba uliandike. Kuna watu ambao wameshika pesa. Lakini leo hii kuna bwana mmoja mimi nakutana nao sana. Alipiga dili moja jana tu. Asema kutana naye anakupiga kibuti 10,000, 20,000. Alipiga dili moja miaka hiyo 2010 hapo kwenda 15 wakati wa JK. Alipiga dili kama milioni 500 hivi. Alipoipata ile milioni 500 akasema namna ambavyo nampenda Jacqueline Uwoya, lazima nimpate Jacqueline. Yaani yeye alikuwa anamtaka Jacqueline Uwoya. Kina Wopa. Kwa hiyo akapiga milioni 500. Akasema hapa. Na wakati huo kuna gari fulani zimeingia bei yake kama milioni 150.
Mhm.
Sasa amepiga dili la milioni 500. Rafiki yangu kutana naye bana. Ananiambia bana alikuwa anamtaka Uwoya. Kwa hiyo nikamfuata Uwoya. Kwa hiyo akaniambia ukinitaka mimi niletee gari fulani.
Mhm.
Nitakuja kwenye apartment unataka nije. Janaume limepata milioni 500, limekimbia, limechukua ile gari. Kadi ya gari limeandika Jack. Limepeleka. Leo hii ninavyoongea naye, akikutana na wewe, mheshimiwa, mheshimiwa, bali mheshimiwa, uko sawa sawa? Ah, wewe ni mtu ukifa uozi. Wewe ni mwamba, wewe ukifa uozi. Ili nikusifia sifia pale uingie kwenye wallet uchomoe 10,000 umpe. Ndio maisha yake.
Okay.
Lakini alishika miaka ya JK milioni 500. Hata namuuliza Jackie uko wapi?
Ehe.
Ananiambia nikaa na Jackie mwezi mmoja. Nilipofilisika alifuta hadi namba yangu. Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu. Pesa inahitaji nidhamu.
Kweli kabisa.
Pesa inahitaji uheshimu.
Ndio.
Mimi nakwambia kwa sababu ninaona Mungu anakwenda kuwainua.
Kabisa. Amen.
Ninaona Mungu anakwenda kutunyanyua. Lakini lazima uweke huo msingi wa nidhamu ya pesa ndani yetu.
Amen.
Pesa haihitaji matumizi ya kiholela holela au ya ovyo ovyo yasiyo na tija, inakimbia. Pesa haihitaji matumizi ya kiholela holela. Ngoja nikupe kanuni. Kabla ya kutumia fedha yoyote, jiulize maswali yafuatayo, naomba uandike. Kabla hujatoa pesa yoyote kwenye wallet yako, au hujatoa pesa yoyote kwenye simu yako, au hujatoa pesa yoyote kwenye akaunti yako kuituma kokote, jiulize mambo yafuatayo. Naomba uandike ya msingi. Kabla pesa haijatoka, jiulize. Na ngoja nikwambie, hatutumii pesa kwa miemko. Sio kama unanielewa? Hatutumii pesa kwa miemko. Matajiri wote wana miemko. Wewe piga maneno yako, piga maneno yako, piga ushawishi wako. Tajiri yeyote hatumii pesa kwa miemko. Atakusikiliza anatikisa kichwa, atakusikiliza anatikisa kichwa, anarudi kwenye kanuni ninazotaka nikwambie. Nataka wana City of Glory tuwe namna hiyo.
Amen.
Sio kama nielewa watumishi wa Mungu. Moja, kwanza, kabla ya kutumia hiyo pesa, kabla hujaitoa hiyo pesa, swali la kwanza jiulize, ipo ndani ya bajeti yako? Hayo matumizi ambayo unataka kutoa kwa ajili ya hayo matumizi yapo ndani ya bajeti yako? Sasa huko nako kwenda nitafundisha bajeti nini na namna gani unapanga bajeti ya mwaka, ya mwezi. Nitapita huko na bajeti ni nini?
Na namna gani unapanga bajeti yako ni mambo ambayo utajifunza. Lakini la kwanza ujiulize, hii pesa ninayotaka kuitumia iko ndani ya bajeti yangu? Ngoja nikwambie watumishi wa Mungu, kama haiko kwenye bajeti yako ya mwezi ulioipanga, achana na hiyo matumizi. Mimi nakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, acha watu wakuone wewe ni mchoyo, lakini una malengo yako. Uzee wako utakuwa uzee wako mwenyewe. Hakuna atakaye kusaidia uzee wako. Mimi nawaambia watumishi wa Mungu. Mama Msobozi hapa aliongea alipougua, kilichomsaidia pamoja na maombi na kila kitu ni shekeli. Si unanielewa? Si maombi tu hapa, ni shekeli. Akaweza kwenda India, akajitibu, akarudi. Kwani maombi yanakuletea chakula nyumbani? Tuache bana ya mambo. Tuongee kama watu wenye akili timamu. Hayakuletei chakula. Yeye mwenyewe amesimama pale anasema, hata ndugu, ngoja nikwambie, kwanza ndugu, marafiki unaoona una maana kwako, watalia na wewe siku moja ya pili, wiki ya kwanza wanaweza kukusengenya.
Kabisa.
Wewe kaa hapo niangalie, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Liko ndani ya bajeti yangu. Kama halipo, no. After all ya maisha, kila mtu alizaliwa kivyake, hata kama ni mapacha, kila mtu alitoka kwa wakati wake. Akina mama, kuna mapacha wanatoka kwa pamoja. Kila mtu kwa wakati wake. Sikiliza, haya maisha ni ya kwako. Tembea na kanuni. Na watu wote wanaoheshimiwa dunia hii ni watu wanaotembea kwa kanuni. Wewe wachukie leo, kesho utawapenda. Hili jambo liko kwenye budget, nitafanya. Haliko kwenye budget, nisubiri wakati mwingine. Nitaiweka kwenye budget ya mwezi ujao. Haliko kwenye budget, lisikuondoe. Na nitakwambia kwa nini inakuwa hivyo. Kwa sababu ninaongelea mambo matatu: budget, saving au akiba, and investment, uwekezaji. Akiba na uwekezaji ni matokeo ya budget. Kama wewe pato lako kwa mwezi ni milioni 1, alafu una matumizi ya milioni 1 na laki moja, wewe ni maskini. Maana yake ni nini? Utakuwa kila mwezi unahamisha na kwenye balance sheet yako itakuwa na carry forward za madeni. Hautakuwa na overdraft yoyote. Kwa sababu gani? Hauna excess. Unapata milioni 1, bajeti yako, ngoja nikwambie kitaalamu, budget ya matumizi inatakiwa isizidi 75% ya unachokipata kwa mwezi. Kama pato lako ni milioni 1, ukitaka kuchomoka lazima matumizi yako yasizidi 75% ya milioni 1, 750,000. Iwe michango kanisani, iwe wapi, iwe chochote, 75%. Mimi nakwambia, sio kama mnanielewa watumishi wa Mungu. 25% ni ya uwekezaji. Unatia akiba, uwekezaji ni matokeo ya akiba uliyoweka. Nitapita huko. Ukiona mtu ameanzisha biashara, maana yake ni kwamba alikuwa na saving. Maana yake mimi napiga mahesabu, nataka kuanzisha biashara ya M-Pesa. Mtaji wa biashara ya M-Pesa ni milioni 10. Ninafanyaje? Mshahara wangu kwa mwezi milioni 2. Sasa lazima kila mwezi nifanye saving. Maana yake nitumie 75%, 25% niiweke, ninaiaccumulate kwa miezi kadhaa, ninapata ule mtaji na kwenda kuwekeza. Na hata kama utakwenda kuchukua mikopo, lakini mkopo utop up na kile ulicho nacho. Ni hasara kubwa kuanza biashara kwa 100% ya biashara hiyo ni mkopo, utakutesa.
Ndio.
Sio kama mnanielewa watumishi wa Mungu.
Amen.
Kama unanielewa mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ipo ndani ya bajeti yako. Kama haipo ipo fanya. Kabisa, nakwambia. Unaniambia hivi nitafanya mwezi ujao, nilipime kwenye bajeti yangu. Taro binadamu atakusifu tu leo, kati siku leo nakubeba. Atakusifu leo. Kwani unadhani wakati JK yuko madarakani, kuna watu walikuwa wanamsifia JK? Lakini kuna watu walikuwa wanamponda. Alipotoka JK akaingia Magufuli, vyuma vikakaza, watu wakaanza kumkumbuka JK. Wakasema bana wakati wa JK. Lakini kuna wengine wanasema afadhali Magufuli. Wawela na Magufuli, wengine walikuwa na Magufuli, amefariki ameingia Mama Samia, kama vile wako na Magufuli, kama vile wamemwacha. Wako na mama, unaleta mchezo na binadamu nini? Watu wanaangalia maisha. Wewe umeondoka la kwako alipo. Ndio binadamu walivyo. Cha kwako ndicho cha maana, sio cha mwingine. Sio nikwambie, utajiri wa baba yako, utajiri wa mama yako, wa ndugu yako sio wa kwako, cha kwako ndio cha maana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namna gani unakuwa na cha kwako? Lazima kuwa na bajeti. Jambo liko kwenye bajeti yako? Hapana.
Matumizi haya yataleta manufaa gani kwangu? Sio kwa mwingine wapendwa, kwako. Hivi hii hela nataka nitume kwa M-Pesa au nataka nitume kwa Tigo Pesa? Hii hela nayoituma kwa Juma inaleta manufaa gani kwangu ya kiuchumi? Be economical. Jiulize swali la pili, inaleta manufaa gani? Hivi naituma hii hela, sawa, ina manufaa gani kwangu? Return yake ni nini kwangu? Hizo ndio kanuni za kiuchumi. Na mama mchungaji kile akatolea mfano, ameomba mwanae 10,000 na mwambia sikiliza, nakupa 10,000. Ukirudisha na 1,000 juu, rudisha 11,000. Hiyo ndio business ya wafanyabiashara. Hiyo ndio dunia ya watu wanaotaka kuinua. Kila pesa unayoitoa jiulize, ina manufaa gani kwangu mimi kiuchumi? Hilo jambo la pili. Ina manufaa gani juu yangu? Jambo la tatu. Jambo la tatu. Je, matumizi ya hii pesa ni sahihi na yanayompa Mungu utukufu? Hilo jambo la muhimu sana. Je, haya matumizi ni sahihi? Na je, yanampa Mungu utukufu? Ngoja mimi nikwambie, wewe unadhani kwa mfano rafiki yangu ndio tolea mfano, angekuwa na hii akili ya kujiuliza, angemnunulia Jack gari?
Hapana.
Eh?
Asingefanya hivyo.
Kuna mmoja mjinga mmoja juzi akapiga dili ya 1.5. Kwa mjini na kalamu, piga dili ya 1.5. Jana anapiga hela.
Moja sana.
Bilioni moja, milioni 1.5, 1.5 M USD. Hiyo naongelea karibia bilioni 4. Alipopiga kwanza akaenda akanunua Ferrari. Kwa na hilo gari. Kanunua V8 LC 300. Hiyo ni milioni 500 na kitu. Akikaa mule anajiona kama vile yuko kwenye ndege. Kayapaki hapo. Kamata apartment yake moja Masaki, sio hata kununua, akapanga pale. Akapiga starehe hapa mjini, akaona amemaliza wasichana wote wa Dar es Salaam. Akaona hapa sasa niende Dubai nikatafute starehe nyingine. Pipa Emirates Dubai. Yuko Fujairah, yuko Abu Dhabi, yuko Dubai, yuko hapa, anapiga kidogo, utaingia pa Mjumeirah, utaingia wapi? Aha, ndani ya miezi 6 1.5 M imekatika. Ndio maana nasema usipokuwa na nidhamu, na unaweza ukamsikitikia, lakini nikwambie kama hujajifunza haya masomo, nikikuletea hapa, nikakuwekea hapa, pesa ni roho. Si mnanielewa? Unaweza kumsikitikia uone yeye nini, lakini nikikuletea hapa bro, kule unakoishi ile nyumba unaweza kuigawa bure. Kwanza sio unapangisha, unaigawa bure. Unaona na bilioni 5. Kwanza siku hiyo hiyo na hela jinsi ilivyo inavuta watu. Yaani siku hiyo hiyo umepata milioni 4, ni kama machawa huwa wananusa. Wote umepata na walinzi. Unacheza sio mchezo, sio shemeji yangu Neema. Una walinzi mabodyguard zaidi ya 5 wanakuzunguka unapokwenda. Sio mchezo na tajiri. Wanajua jioni akiondoka na 100,000 200,000. Alafu kwa sababu hela ipo unaleta mchezo nini kwenye gari kule imejaa bunda. Bilioni 5 sio mchezo, unaziweka wapi kwenye gari gani? Kwa hiyo yaani wanakuja wanakuzunguka. Usione hivi. Kule uliko unaweza kugawa ukampa mtu yoyote. Yoyote. Kuna bwana mmoja anapokwenda kumalizia na muda mrefu tutaongea siku nyingine mambo mengine mengi. Nimekomea mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna bwana mmoja nikupe story moja ya mwisho. Alikuwa na wakati wa Magufuli ameingia, wakati wa Kikwete alikuwa na hela kweli kweli. Kwa hiyo nyumbani kwake pale niko chini kwa ukiingia parking kubwa, watu wanaweka kama tatu. Zaidi ya kama square mita 2000 ni parking ya magari. Amepaki V8, paki Benz, paki uchafu huu, paki uchafu huu. Magari kama 10 yako pale. La chini chini sana milioni 100, lakini milioni 200 kuendelea juu. Alipoingia Magufuli, tunajua yule mzee alipoingia, akaanza kusaka hela kwa ajili ya kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere na SGR. Kwa hiyo anakwenda anachungulia kwenye account, nani ana bilioni kadhaa, inapigwa simu, unakwenda kudraw, unaambia bana hapa hela zimeondoka wasiliana na Ikulu. Sio mchezo wakati ule. Watu walikufa nao wajue. Pressure zilikuwa sio mchezo. Kumbe jamaa ameshachukua. Na akawa anafuatilia, kwa kuna kikosi kipo. Wewe unatembeleaje na V8 ya milioni 500? Wanafuatilia mpaka kwako, wajue biashara yako ni ipi, umeipataje na una mapato gani. Unapata kesho yake tax investigation team imekuja, inakuletea tax assessment ya zaidi ya bilioni 10.
Alafu ili wakusikiliza lazima ulipe 30% ya hiyo estimation. Tunaleta mchezo ni watu wakawa wanaanguka. Kwa hiyo watu walichofanya wakapaki magari nyumbani. Alafu watu wakaenda kununua vikorola na Vitz. Ndio watu wanatembea navyo. Sasa huyo mzee alikuwa nayo magari akaona hapa kwa huyu mwamba na hii task force iliyoko hapa mjini tutakufa. Kwa hiyo akaenda Kariakoo, akamtafuta dalali mmoja, akamwambia bwana sikiliza, nitafutie kikorola cha milioni 15 20. Basi yule dalali akamtafutia. Alipomtafutia mzee akampa hela akaondoka. Huyo ndio Magufuli ameingia. Magufuli ameenda 2021 alipokufa. Si mwenye nyumba ameondoka fungulia mbwa. Umeelewa? Mzee akaona upumbavu aende kutembelea vikorola wakati na mavieti ni hapana. Kwa hasira anataka kufundisha pesa ilivyo sasa. Si mambo yamerudi. Akaichukua ile Corolla, akakumbuka hii Corolla nilipata wapi? Kwanza nakaa nayo humu ndani ni uchafu. Mimi na mavieti kama mangapi nakaja na Corolla uchafu ndani. Alafu nitampa nani? Hii narudisha nilikoitoa. Kwa hiyo akaichukua ile Corolla, akakimbia kwenda Kariakoo. Bahati nzuri anakumbuka kwenye kile kijiwe cha wale madalali. Sasa yule dalali anashangaa, anapigiwa hodi, baba baba. Baba baba. Unajua madalali, unajua kila hodi ni dili. Kwa hiyo akageuka akaangalia. Kaona mtu ameshusha kioo hapo, amemwambia njoo. Alipokuja akamwambia panda ndani. Akamwambia sasa mzee napandaje ndani? Unataka kuniteka? Akaniambia mwana kijana wangu sio na wasiwasi. Au umenisahau? Mimi mbona nakumbuka wewe ndio uliniuzia hii gari. Akamwambia sawa mzee, ile 2000 na ile na 18 hapo 17 17 wakati mambo yamepanda mzee Magu. Kaingia kwenye gari. Njoo tufuatane. Jamaa anasema anamuona mzee anaendesha anaendesha anaendesha, hao Mikocheni. Akashangaa kwenye geti moja kubwa imepigwa hodi. Baba baba. Jamaa akasema nakwenda kuchinjwa nini? Hii Dar es Salaam kubwa inaweza katolewa kafara humu ndani. Mzee akaingia ndani. Anasema ameingia ndani. Alisema sijawahi kuona magari kama haya yaliyojipanga. Nikasema hii ni yadi ya magari, ni showroom. Mzee akamwambia kijana usishangae, hapa ni nyumbani kwangu. Haya yote ni magari yangu. Sikiliza, nilinunua hii gari nilikuwa namuogopa Magufuli. Sasa hivi hayupo. Nimekuita nikurudishie gari yako. Yule gari akamwambia sasa mimi mbona mimi sina hela? Akamwambia hela gani bana? Mimi na haya mavieti haya madude haya yote. Mbona mimi nitataka hela kwako? Una hela gani ya kulipa bana? Hebu chukua takataka yako ondoka nayo hapa. Pigie Bwana Yesu makofi. Hiyo ndio pesa bwana. Nakwambia kuna vitu unavyo ukipata pesa utagawa bure. Ndio maana nafundisha nidhamu ya pesa.
Amen.
Gawa kwa upendo, lakini pesa isisababishe ukabubu ukabadilisha lifestyle, utarudi nyuma. Lazima uwe na nidhamu. Na ukitaka ujue umefanikiwa, kuwa na pesa alafu una self control. Ndio ile kufundisha nidhamu. Unasema ndio na hapana. Ni kweli na milioni 50 kwenye account. Lakini sijui kuna jambo fulani linahitaji 500,000. Na milioni 50, lakini unaweza kusema hapana, sitoi, sina. Mimi nao jamaa zangu huko bana, najua wana hela. Lakini waonekana vitu vya ajabu, nikajua hizi kanuni za matajiri. Si kwamba 200,000 namkosa, lakini atakwambia sina. Sasa moja nikakaa nikajiuliza, huyu mbuzi huyu mimi nikiwa na shida mimi namsaidia. Yeye akiwa na shida mimi namsaidia. Unajua mimi kuna watu tunakuwa na mioyo raimu eh? Yaani unaona shida ya mtu kama ya kwako, lakini sivyo dunia ilivyo. Dunia imebadilika sana, sivyo ilivyo. Kwa hiyo unajiuliza, mbona mjinga akiwa na shida mimi na milioni 1 nitamtumia ngapi? Lakini yeye umebanika mahali unataka hata sio kwamba hauna. Wakati mwingine huko labda kwenye vikao kuna nini? Bana hebu niwekeni mtumie mtu wa M-Pesa kuna hivi na hivi. Bosi sina. Lakini najua ana hela huyu mjinga. Ndio baadaye nikajifunza. Unajua kwa nini nakwambia sina? Kwenye budget yake haimo.
Yes.
Naomba usimame kwa miguu yako.
Amen.